أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. صدق الله العلي العظيم. Katika darasa iliyopita tulikuwa twazizungumzia aya hizi ambazo zatuelezea mambo ya pepo, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliweza kuzibaini kwa ufupi maana ya aya hizi. Kisha tukanena baada ya maelezo machache ya aya hizi tuingie kwenye madhumuni na fikra ambazo kwamba zitukuziwe na aya kama hizi. Na suala la kwanza liliyotukabili ni kuhusu aya ya kwanza ilipotuambia inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun. Kuna pepo kwa imani ya Kiislamu. Katika itikadi za Muislamu ni kuamini kuna pepo, na kuamini kuna pepo ni kuamini kwamba kuna watu wataingia peponi. Hawa watakao kuingia peponi ndio hii aya ya wamkuwa ni ashabul janna. Kisha tukaeleza kwamba katika misingi na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba pepo haigawanywi bure wala haitolewi kwa nasaba wala kwa rangi wala kwa jaha au zipimo sampuli hiyo za kidunia, bali pepo ina misingi yake na kanuni zake ambazo zimeelezwa na Qur'ani, kwamba watu watakaokuwa na sifa hizi, watu watakaokuwa na amali sampuli hii ndio watakaoingia peponi. Sasa tukajiuliza, man hum ashabul janna? Tukaambiwa ni wale wenye taqwa, uiddat lilmuttaqin, ni wale ambao kwamba alladhina amanu wa amilu salihat almuhsinin as-sadiqin. Tukazieleza kwa urefu. Sasa kabla hatujaenda kwenye nukta ya pili, tukazukiwa na suala katika masala haya. Suala lenyewe lilikuja kwamba baada ya kujibu man hum ashabul janna, kimsingi ni alladhina amanu wa amilu salihat. Sasa tukajiuliza suala kwamba je, hawa watu ambao kwamba hawamuamini Mungu au si Waislamu, wakiwa wamefanya amali njema kama tunavyoona leo, mifano ni mingi na nilipiga juma iliyopita. Je, amali zao haziwasaidii kitu? Na ikiwa haziwasaidii kitu, vipi tutaumanisha masala haya na uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Suala tulinena liko na jawabu mbili, ima ujibu a au haa, ima naam au la. Ukijibu naam kwamba mtu mwenye kufanya amali njema hata kama hana imani atalipwa kesho katika maisha ya akhira, kutakuja tatizo. Kwa hivyo mal faida min alislam, hakuna faida yoyote itakuwa mtu kuwa Muislamu au kutokuwa Muislamu, kuwa na imani au kutokuwa na imani, itakuwa kipimo ni nini? Ni amali.
Ni zitendo unazozifanya. Tukijibu la, hatolipwa, itakuja suala, uko wapi uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu wajenga maspitali, watu watoa huduma kila sampuli za kutumikia ubinadamu, teknolojia walioitoa ambayo yeo yasukuma mbele maisha ya mwanadamu ni vipi? Tukaendelea nalo ili tukafika kwenye hapa kwamba kuna makundi mawili au kuna madhhabi mawili katika kujibu suala hili. Kuna madhhab ambayo wayaita kielimu ni madhhabu asalatil amal, yategemea amali. Wao wanena msingi ni amali ya mtu, imani hakuna muhimu. Na wakatoa baadhi ya aya katika Qur'ani wakidai kwamba zawasaidia katika fikra yao hii kwamba Mwenyezi Mungu amenena faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, chochote utakachokifanya utakachokiona. Mwenyezi Mungu amenena katika Qur'ani inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, yoyote atakao kufanya amali mzuri Mwenyezi Mungu haipotezi. Hakukuya masala ya Uislamu au uwe mu'min uwe kadhaa uwe Mkristo uwe nini, muhimu ni amali kwao. Hawa ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni yale madhhab yanayoitwa kwa asalatul iman. Wao wakawa wanena muhimu ni imani, bila ya imani amal haina natija yoyote. Pia na wao wakatoa aya ambayo tulizisoma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nena mathalu alladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih, amali zao wale wanaokufuru ni kama ivu la moto likivumiwa na upepo hupotea, hakuna natija yoyote. Au katika aya nyingine walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, ni kama mangati, na tukaeleza juma lililopita. Tukafika kwamba ukweli uko wapi, kwa sababu hawa walitupa mpaka, hawa watu wa imani ndio muhimu, mpaka wakafikia hadi kukapatikana kikundi kinachoitwa Murji'a, wakanena kwamba muhimu ni imani, la tadhurru ma'a al-imani ma'siya kama la tanfa'u ma'a al-kufri ta'a. Maadamu ni mu'min, fanya utakalo, hakuna matatizo. Ukweli uko wapi? Sasa yeo ndio tukotaka nimewarudisha katiti tuungamanishe haya maneno ili tupate jawabu ni lipi, atalipwa au halipwi. Kabla ya kufikia kwenye jawabu ya tatu ambayo ndiyo jawabu imezoungwa mkono na wale wanafikra wa Kiislamu, tuna haja ya kutanguliza nukta kadhaa tuzielewe. Nukta ya kwanza ni kwamba ukafiri uko sampuli mbili. Wameugawanya Waislamu, wanazuoni wa Kiislamu, ukafiri wanena uko sampuli mbili. Kuna ukafiri unaitwa ni kufru juhudin au kufrun an inadin. Kuna ukafiri wa kwanza. Kuna na ukafiri wa pili unaitwa ni kufrul jahala. Na mtu ni kafiri na ukweli umemdhihirikia, dalili ziko wazi kwake, lakini bado yeye ameziwia pale pale. Huwa itwa ni kufru juhudin, kama Mwenyezi Mungu atuambia wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwan. Walikanusha zile dalili, waliukanusha utumi, walikanusha Uislamu, lakini nafsi zao zina yakini kwamba Uislamu ndio nini? Ndio haki. Kwa nini waliukanusha? Dhulman wa uluwan. Bas, udhalimu, kibri, itakuwa iye mimi nifuate fulani, itakuwaje mimi niate hili, itakuwaje nishike hili, uiwekea zipengee, lakini dalili ziko wazi. Hii waitwa kufru juhudin. Kufru jahala ni ule ukafiri ambao kwamba umesababishwa na uwinga, umesababishwa na kutofikiwa na haki kisawa, umesababishwa na uemevu wa wenye haki kushindwa kuieleza haki inavyotakikana ielezwe. Ikawa yule aliyo kwenye ukafiri, yeye kiuandalizi wa kinafsi na wa kiakili, lau atadhihirikiwa na haki ataifuata. Tatizo ni kwamba tu haki haiyafanya nini, haijamdhihirikia. Hii unaitwa ni kufrun an jahala. Baada ya kuzifahamu na zipita mbio mbio, Zifungu hizi ziwili wanazuoni wasema kwamba dalili za kukata zisokuwa na shaka, zisokubali mjadala, zanena kwamba kafiri sampuli ya kwanza astahiki mateso na hana hisabu yoyote huyu, kwa sababu ni mtu ameona haki, amesimamiwa na dalili zote, lakini kama inavyotuambia Qur'ani, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwan, hawa hawana hisabu kabisa. Ama wale makafiri ambao kwamba ni wanyonge, Qur'ani yawaita ni mustadhafina, ima wana udhaifu wa kiakili wa kuweza kupika mambo, au wana udhaifu wako mbali na haki haiwafikii, au kuna udhaifu wenye haki hawajaweza kuieleza haki wale wakaielewa, lau wataielewa wataifuata. Hawa waingia kwenye fungu la mustadhafina ambao Mwenyezi Mungu awasamehe watu kama hawa. Hii ni nukta ya kwanza yataka tuifahamu. Nukta ya pili, kabla sijafikia kwenye jawabu, tukiungamanisha na nukta ya kwanza, ukirudi katika aya za Qur'ani utapata kwamba kufaulu siku ya Kiyama au kufeli kumefungamanishwa na neno ambalo liko katika aya tunaoisoma kila siku. Mwenyezi Mungu atuambia, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Si amal peke yake, watakikana salamatul qalbi. Ni nini maana ya salamatul qalbi? Katika neno la Uislamu kilugha yamaanisha kujisalimisha, kusarenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu katika kusarenda, au tukizungumza kwa lugha ya Kiarabu katika istislam, kujisalimisha, apita kwenye steji kadhaa za kujisalimisha. Tunaweza kuzinena ni tatu. Katika kujisalimisha kuna marhala tunayaita ni taslimul jismi, kusalimisha mwili wako. Pili, kuna taslimul aqli, kusalimisha akili yako. Tatu, kuna taslimul qalbi, kusalimisha moyo wako. Mwili waweza kuusalimisha ikawa akili haiyasalimishwa wala moyo hauyasalimishwa. Kama wafungwa yo, kama mateka yo, mtu aweza kukushinda kinguvu, aweza kukushinda kipawa, akaulazimisha mwili wako ukatii amri zake, ukasarenda. Hii ni taslim jasadi. Lakini akili yako japokuwa wayafanya yale ayatakao yeye, wewe akili yako haiyakubali, ni amekushinda nguvu tu. Kwapatikana taslimul jismi, lakini hakuna taslimul aqli wala taslimul qalbi. Hii ni stage ya kwanza. Stage ya pili kuna kuwa taslimul aqli. Taslimul aqli ni mtu akakupa dalili za kiakili au zisokuwa za kiakili, almuhim akaweza kuikinaisha akili yako na fikra zako mpaka ukaamini la sawa ni hili na la makosa ni hili, la haki ni hili na la batili ni hili. Pale kunapatikana taslimul aqli, lakini hufanyi kitu. Hii kweli, lakini hakuna hatua yoyote inaofuatilia baada yake. Hii ni stage ya taslim, sio anayotaka Mwenyezi Mungu bado. Mwenyezi Mungu anataka usalimishe mwili wako kwake, uswali, ufunge, ni taslimul jasad. Usalimishe akili yako, kwa maana yale unayoyafanya hutendeshi nguvu, uyaamini na umekinai nayo. Wakati unapofunga wakinai kwamba kufunga ni ibada yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati mwanamke anapotukua hijabu akaivaa, amekinai kwamba hijabu kiakili ni lazima mimi niivae, isiwe ni masala amelazimishwa au ni ustaarabu au ni mila na desturi, wazee wameniambia ufanye na mimi ufanya. Ni lazima kuwe na taslimu la aqli, yani qanaa aqliya, umekinai vitu kama hizo. Tatu ndio inakuja taslimu alqalbi. Taslimu alqalbi tukiifasiri kama wanavyonena ni kukipa kitu we mzima, kwa sababu mahala pa mwisho pa mwanadamu ni pa mahaba, kwa sababu kitu waweza kukifanyisha kimwili, waweza kukinai kiakili, Lakini ukawa wakifanya umekinai kiakili, hujapendezwa na lile unalolifanya. Kuna mawani nyingi za kupinga. Hasa Mwenyezi Mungu ataka ufike kwenye stage hii ya tatu, mahaba tunayoyaita, si mahaba ya kupenda haya tunayoyaelewa sisi. Mahaba ni maana wakati unapokipenda kitu, kila unachomiliki hukipa. We mzima uko tayari mpaka kutoa maisha yako kwa ndia ya kile unachokifanya nini, unachokipenda. Na ndiyo utaona hadithi zimekuya kutuonesha kwamba iman ikitofungamana na mahaba haina kima kabisa, kwa sababu watu wengi wamefika leo. Ukisoma buhuth, research nyingi zinazofanywa ulimwengu wa magharibi na wazungu, wamesikilia kwenye hadi ya taslimu al-aql. Mtu kama mtaalamu wa Kiingereza Bernard Shaw amefika wakati wazungumza, asema kwamba Muhammad lau atadhihiri katika huu ulimwengu wa yeo ataweza kuyatatua matatizo kwa muda wa kunywa kikombe cha kahawa. Huyo amesikilia kwenye kanaa aklia, lakini yeye bado hayawa Muislamu. Amefika hadi anena hakuna kanuni inaodhamini maisha ya mwanadamu na maendeleo na ni suluhisho la matatizo yote kama kanuni ya Uislamu. Amesoma, amekinai kwa dalili, lakini lam yusallimil qalb. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia siku hiyo, la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hivyo masala ya amal peke yake, ya imani peke yake hakuna. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wa nafsihi. Hawezi kuwa muumini katika nyinyi mtu mpaka awe mimi Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad hataki kupendwa kama binafsi, kama mumathil, mwakilishi wa Uislamu, kama sharia inaotembea, mpaka mimi Mtume Muhammad niwe napendeza zaidi kwake yeye kuliko nafsi yake, kuliko mali yake, kuliko zijana zake. Na al-Imamu Sadiq alayhi salam atuambia, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu, haiwezi kulingana sawa imani ya mtu mpaka moyo uoane na akili, zote ziwe zatembea pamoja, iwe ni mahaba yako ndio kila kitu chako. Sasa katika huu utangulizi wa pili twafahamu kwamba kwenye utangulizi wa kwanza tumeelewa kwamba kafiri wako sampuli ngapi? Mbili, na anayeadhibiwa ni yule ambaye dalili ameziona na amekataa tu kufuata haki. Pili, kukinai kiakili, kimwili peke yake haitoshi, ni lazima kuwe na nini? Na taslimul qalb. Na hapa ndipo mahala alipoanguka shetani. Usione ya mambo ni makubwa, kwa sababu ndugu zangu, hakuna aliona dalili za Mungu na uhaki mbele ya shetani. Shetani aliweza kufika daraja mpaka akatangamanishwa na malaika, mpaka akawa ni katika majini, lakini yeye uko katika stage ya juu mpaka ameingia kwenye malaika. Kitu kilichomwangusha shetani si kwamba yeye unashaka Mungu uko au hako, ana hakika uko, ni taslimul qalb bas. Ilipofika wakati ikawa yeye sasa hawa yake, matamanio yake yamekwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Alitupa haki, na alipotupa haki Mwenyezi Mungu hakumwangalia tena. Alikuwa akisujudu sana, alikuwa akiswali sana, alikuwa ana akili kubwa, alikuwa na elimu kubwa, alikuwa ana dalili za kutosha. La, haya yote haikuangaliwa. Muhimu ni man atallaha biqalbin salim. Ndio ukamkuta akakataa kutii amri ya Mwenyezi Mungu, akaanza kuunda zipengee. Sasa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, wewe umemuumba kwa mtanga, mimi umeniumba kwa moto, itakuwaje sasa mimi nimsujudie? Ndio Mwenyezi Mungu akanena kana minal kafirin. Jumla ya kuwa akili imekinai ya Iblisi, akaingia kwenye leo wastaiqanatha wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwan. Mfano bora ni wa Iblisi. Nukta ya tatu, tumezungumza kwenye ukafiri, tuwe kwenye Uislamu.
Tunapozungumza Uislamu, pia Uislamu uko sampuli mbili, kama vile ukafiri uko sampuli mbili. Kuna Uislamu kama anavyouita Ayatullah Shahid Mutahhari, Uislamu jografi. Kuna na Uislamu waqii wa kihakika. Uislamu wa kijiografia ni ule Uislamu wa kuzaliwa. Zipimo zetu sisi wanadamu katika kuhukumu kwetu, Muislamu ni upi na kafiri ni upi? Muislamu ni ule aliozaliwa na wazee wawili Waislamu na mui wa Kiislamu na mazingira ya Kiislamu. Huu ndio Uislamu wetu. Na kila ukiwa wewe mababu zako kwa urefu zaidi Waislamu, na kila ukiwa wewe mui wako kwa tarikhi ndefu zaidi Waislamu, huwa wewe katika wale Waislamu wa daraja ya juu. Na kila ukiwa karibuni karibuni kuingia kwenye Uislamu, ikiwa waliosilimu pengine mababu zako au wewe kusilimu, na ukiwa watoka kwenye mimi ya Kikristo si ya Kiislamu, basi wewe huwa Muislamu wa daraja ya pili au ya tatu au ya nne au kwa mpaka ya sita. Hivi ndivyo tunavyoyagawanya mambo sisi, Uislamu wa kijiografia. Kisha kuna na Uislamu waqi wa zipimo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pia tukizungumza Muislamu tangia peponi, kafiri atangia motoni, sharuti tusitie zipimo zetu za kukagua baina ya Muislamu na asokuwa Muislamu. Tutukue zipimo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutuambia yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu hataki tarikhi, hataki babu yako alikuwa nani, babako alikuwa nani. Wa alaysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Hii ni nukta muhimu sana. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba sisi twawazingatia sampuli nyingine, waweza kuwa sio sampuli hiyo. Kuna watu hawakuzaliwa na Waislamu, hawako kwenye sehemu ya kijiografia ya Kiislamu, hawajajitangaza kwa jina ni Waislamu, lakini wana uandalizi wa kinafsi, wa kimoyo. Lau dhahara lahumul haq, lau haki iliwafikia, wangekuwa Waislamu wazuri zaidi kuliko hawa yankuwa Waislamu. Wale wanahesabu sampuli nyingine kwa Mwenyezi Mungu, sio sampuli yetu. Mwenyezi Mungu atuambia wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu mpaka tutumilize mtumi. Na mtumi, wanazuoni watuambia hapa si mtumi mtu, ni kinaya, ni mithali, ni mfano wa dalili na huja. Hatumuadhibu mtu mpaka huja zimfikie, mpaka dalili zimfikie na akanushe, hapo tutamuadhibu. Kwa hivyo kuna watu waweza kuwa waqian ni Waislamu, kwa zipimo zetu si Waislamu. Hii ni nukta muhimu pia tutaka tuifahamu wakati tukijibu, je, kafiri atalipwa au alipwi? Tumuelewe kafiri ni nani na Muislamu ni nani. Nukta ya nne, katika mtu kutenda, kuwa kitendo chake tutakisifu ni kizuri au ni kiovu, kuna sampuli mbili. Napenda muzikusanye hizi nukta, ndio zitatupa jawabu hizo ya kukinaisha. Kuna uzuri au uovu, wanazuoni wauita ni fi'li. Kuna na uzuri au uovu wauita ni fa'ili. Na sisi katika dunia tuna kipimo kimoya, hatuna kipimo cha pili. Sisi mtu kuwa amefanya jambo zuri huangaliwa kile kitendo chenyewe peke yake, kikapimwa na maslaha ya mujtama na athari zake za kihistoria katika mujtama, ndiyo kikasifiwa hiki ni kizuri, au madhara yake kwa jamii na athari zake mbovu kwa jamii, ndiyo kikasifiwa hiki ni kiovu. Anayejenga hospitali huangaliwa hospitali itaita matunda gani katika jamii ya mwanadamu, itaita athari gani mzuri katika jamii ya mwanadamu, tukanena hichi ni kitendo ni kizuri. Anayejenga baa au danguro huangaliwa jengo hili litaita athari gani katika mujtama, litaita madhara gani katika mujtama, ndiyo likasifiwa ni nini, ni ovu. Basi hizi ndio zipimo zetu.
Bila ya kuangalia uzuri wa mtendaji pia na kusudia malengo yake na nia yake na shabaha zake. Hizi kwenye zipimo za mwanadamu hakuna. History ya mwanadamu huangalia zile athari basi. Mashallah alikuwa mfalume, akajenga mahospitali, akajenga barabara, akaweka mabriji, akatibu watu, akasomesha watu, hutosha hizo kuambiwa ni mzuri. Na ule ambaye kwamba hakufanya hayo huwa si mzuri. Hatuingii zaidi ya hapo, na pengine ni kwa sababu hatuna uwezo wa kufikia kwenye nia za watu na nafsi ya watu kwa wajua. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kitendo kuambiwa ni kizuri au ni kiovu, ni lazima kikusanye pande mbili. Kitendo chenyewe kiwe ni kizuri, tunaita ni bu'd fi'li, na mtendaji mwenyewe awe na malengo mazuri, tunaita bu'd fa'ili. Bila ya hizi ziwili kitendo hakina kima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio zipimo za akhira za kuhukumiwa. Na ndio ukaja ukaona masala ya nia kwenye Uislamu, masala ya ikhlas kwenye Uislamu yana uzito kiasi kikubwa, kiasi Mwenyezi Mungu asema amal ni nia, ikiwa hakuna nia haina maana. Innamal a'malu binniyat. Na nia si ile kunena usalli fardha salati subhi qurbatan ila Allah ta'ala, la, nia ile ni kuitamka, lakini falsafa yake kubwa zaidi ni vipi umejisafisha katika nafsi yako na katika malengo yako na katika shabaha zako kwa kile unachokitenda, una nia gani? Yo utakuta zitendo zingi zifanywazo na zikasifiwa mara nyingi nzuri, ukiingia kwenye nia zake hakuna kima kwa Mwenyezi Mungu. Ni shabaha, ni mitego, ni kulazana. Utakuta leo kweli dola za magharibi zatoa misaada, sito yao kwenye swala letu makafiri hufanya amali njema. Leo dola za magharibi zatoa misaada mikubwa sana, lakini nini malengo nyuma ya misaada ile? Wakiipatia nchi msaada ni kwa ajili ya kuitawali, kwa ajili ya kuikoloni, kwa ajili ya kuibakisha ni kidede katika mikono yake ili ipitishie maslaha yake. Wakitoa misaada kwa watu ni briji za kufikia kwenye malengo yao fulani, ni sindano za gandi za kutaka kutulaza tusione madhara yao fulani. Sasa hii haya tuyaonao kwa Mwenyezi Mungu, zipimo hizo hakuna. Mwenyezi Mungu hababaishwi na amali nyingi kabisa, hilo halimbabaishi kweli kabisa. Na ndio utakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyati. Innama, kwa wale wafahamu lugha ya Kiarabu, innama yafunga, haitoi nafasi, wanaita adatu has, hakika si lingine, hakuna nafasi ya kitu kingine. Al-a'malu ni nini? Ni nia. Na al-Imamu Sadiq alayhi salam atuambia ij'alu a'malakum lillah, zijalieni amali zenu ni za nani? Ni za Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la linnas, si kwa ajili ya watu. Wadhalika, kwa nini Imam Sadiq atufasiria, lianna kulla ma lillah fahuwa ilayhi yattajih wa kullu ma linnas fahuwa la yartafi'u ila Allah. Kila linalofanywa kwa ajili ya Mungu laenda kwa Mungu, na ndio laenda kuhifadhiwa. Nalo linalofanywa kwa ajili ya watu halipandi kwa Mungu. Kwa hivyo hisabu yako kaitukue kwa watu. Na ndio utaona baadhi ya hadithi katika masala ya ria kwamba siku ya kiyama mtu atasimama aulize, swala zangu ziko wapi bwana? Mimi nilikuwa mashallah khamsu salawat, usiku kucha nkikesha kiswali salatul layl, Khamisi na Juma hufunga siku na Jumatatu. Aambiwa nenda ukatukue malipo yako kwa ule uliomtendea, kwa sababu hukuzifanya kwa Mwenyezi Mungu, umezifanya kwa sababu watu wakuone, watu wakusifu, ili ufikie kwenye malengo yako. Ndio ule mfano nilioupiga kitambo katika baadhi ya madarasa hapa. Ukiangalia kupanana kwetu sisi katika utamaduni wetu wa Kiswahili, haya masala ya kupanana ambayo ni masala mazuri sana na yametiliwa mkazo sana na Uislamu. Tahadu, peanani nini? Hidaya, tahabu, mutapendana, sadaka, hidaya, kila namna ya kupeana. Lakini mara nyingi utakuja kuona kupeana kwetu kumetolewa kwenye lengo la nani? Sasa wewe huendi kuzika kwa ajili ya Mungu. Fulani una harusi, kitokwenda harusini kwake hatakuya harusini kwangu, huendi kwa ajili ya Mungu. Na kukubali dawa ni thawabu, ni ibada.
Muislamu mwendani wako akikualika chakula kwenda ni ibada, ni thawabu. Akikualika harusi kwenda ni ibada, ni thawabu. Si mambo ya kawaida, msiaone ni matoto. Lakini tumezitia hisabu za kibinafsi. Ukipeka kibakuli utalipwa kibakuli, hakitorudi kitupu. Sineni kisirudishwe mimi, kisitiwe kitu. Lakini lazima kuwe kuna nia zitasafishwa. Si masala ya kufungiana hisabu wala kulipana kwenye akaunti, ni masala ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo zitu kama hizi zikawa zitatiliwa mkazo, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Hapa ndipo mahala pa muhimu sana. Kulingana na haya niliyoyazungumza, nafunga mada sasa. Jawabu ni hili, ni kwamba zipimo za akhira haziangalii amali peke yake, bali zipimo za akhira ni amali iwe mzuri na mwenye kufanya awe msafi, taharatun nafs na malengo. Kukikosekana hiki cha pili, cha kwanza hakina qima. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wale ambao kwamba kafaru billahi a'maluhum kasarabin biqi'a, na ziwe kama majabali, karamadin ni kama ivu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki amali nyingi. Mwenyezi Mungu ataka kaifia, hataki kamia, kama wanavyowataka quality, hataki quantity. Si muhimu. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sio aktharu amala. Hataki amali nyingi, ataka amali mzuri. Amali mzuri ni ile itakuwa na nia, itakuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Vipi utaikusudia ya Mungu ukiwa humwamini Mungu? Vipi kafiri ataweza kusafisha nia yake iwe lile analolifanya ni qurbatan ila Allahi ta'ala, awe atakuwa na qalbun salim, ikiwa yeye la yu'minu billah, hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi atapatikana mambo kama haya? Na ndio utakuta baadhi ya Waislamu kwa kutofahamu mambo haya wameanguka mpaka katika kuyafasiri baadhi ya mambo. Kuna baadhi ya amali katika historia ya Kiislamu yametokea kwa watu watukufu. Ukiketi ukaipima ile amali utaiona ni toto sana, lakini ilivyokuwa kusifiwa na ikapoa zawadi utashtuka wewe. Kiasi wamebidi waundeziswa za urongo kisa wazifanye kama hadithi, kwa kutaka kutoelewa kwao wao wataka kuifanya ni nyingi. Mathalan, masala ya Imam Ali kutoa pete, kisa mkiiwacho. Imam Ali aliingia ule fakiri msikitini, akawa yuwaomba maskini, aomba aomba, hakuna mwenye kumpa. Yeye uko kwenye swala, uko kwenye rukuu, akanyosha mkono wake, alikuwa uve pete, ringi la pete, si kwamba alikuwa mpete kubwa ya upia, akampa pete ile, ikasababisha kuteremka aya na kuthibitishiwa wilaya Imam Ali kwa kutoa pete kama ile. Mwenyezi Mungu akanena, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa wale wenye fikra za wingi wakaja wakatunga baadhi ya hadithi, wakanena kwamba ile pete aliyoitoa Imam Ali kima chake ni kama pato la Sham. Pato la Sham. Sham zamani ukizungumza Sham ni mkoa katika mikoa ya Kiislamu, yani Suria, Palestine, Lebanon, zote zile zikiitwa Sham, na ni mkoa ulikuwa una senti. Kwa hivyo ile dakhili ya serikali yote ni kama uambiwe sasa pato la Kilindini kwa wale wayuwao hungia senti ngapi? Kwa hivyo pato la Sham la mwaka mzima ndio ilikuwa kima cha ile pete ya Imam Ali. Subhanallah, alikuwa uve almasi, uve nini. Hizi ni dhihnia ambazo kwamba zashindwa kuelewa kwamba Mungu haangalii wingi, aangalia ile imani, ile ikhlas. Vipi aliitoa ile pete al-Imam Ali? Vipi alikuwa na nia? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sabaqa dirhamun mi'ata dirhamin, dirhamu moya yaweza kushinda dirhamu 100,000. Kwa sababu ya nini? Ya ikhlas. Kisha hawa hawa walotunga hadithi hizi tukiwauliza, na ule mkate uliotolewa ukastahiki sura nzima, ngahisi aya Mama Ali alitoa pete, umebidi muifasiri pete kima chake ni kama pato la Sham.
Ile mikate iliyotolewa ile walipokuwa wamefunga Imam Ali kwa nadhiri na mkewe, kwa sababu Hasan na Hussein walikuwa hawawezi wakaeka nadhiri, Mungu akiwapoza watafunga siku tatu. Wakafunga hawana kitu, akaambika mkate wao ili magharibi wale, kukaya maskini kabisa, katundoa mkate kapoe, kukanoa mai. Siku ya pili kukafungiwa. Siku ya pili akaya nani yatim sio, kapoa mkate. Siku ya tatu akaya asir, kapoa mkate. Siku tatu akafunga wakifuturu kwa mai. Mwenyezi Mungu akateremsha sura nzima, Suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, paka kaya wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sasa ile mikate tunene iliambikwa kwa dhahabu, ule unga uliotumiwa ni unga gani? Mkate yeo wa mofa ukitoa shilingi ngapi? Shilingi 5. Fanya mikate waliopika mine pengine siku ile ni 10, shilingi 50. Kwa kila siku wametoa shilingi 50, kumeteremka sura mzima. Hawakufahamu uzito. Sisi hizo watazifasirie, lakini uzito uko hapa. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ile nia waloitolea kwamba sisi twawapa hiki chakula liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hataki shukurani, hataki malipo, hataki kura, hataki uniunge mkono siku fulani, tukua. Ndio utampata al-Imamu al-Hasan alipokia fakiri kumwomba, alikimwambia usitaki kukuona sura zako, baki huko huko. Akitia mkono kwa mlangoni kimwambia tukua tena utanisamehe, ndo nacho ni hiko tu, kama kilikuwa cha zaidi ningelikupa. Kwa nini hataki kumuona? Kwa sababu sitaki uwe salamu nyingi, siyapiga umepiga wewe. Sitaki wewe utakuwa umekuwa ni mtu mwangu sasa, kwa sababu mimi hukupa, kwa hivyo siku yui sikuelewa nani ndo mpa. Alikitoa kwa siri. Al-Imamu Zainul Abidin alipokufa alipatikana maungoni mwake muna ngudi tele. Maskini kadhaa walielewa siku ya kufa Imamu Zainul Abidin ndiyo yeye alikituletea chakula. Alikiingia usiku akawa hamali, akiangata zigunia kila nyumba ya maskini, kiweka mlangoni, kigonga mlango, kikimbia. Waka hawayui huwetwa na nani. Wakitukua chakula wakiilia, walijua kwamba anayewapa ni al-Imamu Zainul Abidin siku alipokufa al-Imamu Zainul Abidin, kwa sababu zilikoma zikawa hazii tena. Sasa uzito uko hapa wa amali, ayyukum ahsanu amala, kile kitakachokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo utaona, sitaki kuwapigia mifano mingi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsifu al-Imam Ali, alinena dharbatu aliyin yawm al-Khandaq tuadilu ibadata athqalain. Siku ya Khandaq mwayua nyinyi, wakati ule Amru ibn Abdiud shujaa wa Kiarabu aliporuka Khandaki akaingia, ikawa nani atapambana naye? Imam Ali kakatika ndio mwenye kupambana naye. Ule upanga alipompiga ule Amr akamuua, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena pigo lile moya la dakika au dakika mbili, dharbatu aliyin yawm al-Khandaq, lile pigo la Imam Ali moya tusawi ibadata thaqalain, ni sawa na ibada ya majini na binadamu, uzito wake. Kitendo cha dakika moya utakipima vipi? Kimekisiwa na ibada ya majini na binadamu, kwa sababu hakuangaliwi ni nini unachokifanya, ni nini nia yako, ni nini ikhlasi yako. Nafikiri mpaka hapa ndugu zangu Waislamu taweza kupata jibu sasa la lile suala letu kwamba wale watu wasiomwamini Mungu ni vipi? Jawabu yake ni hii: kafiri si yoyote, kwanza lazima awe ni kafiru an juhud, zile zigawanyo nilizozitoa. Na wakati tunapozungumza Muislamu, si Muislamu wa jiografia, ni Muislamu wa kizipimo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mungu haangalii amali peke yake, bali ni muhimu na mtendaji ana malengo gani. Na kwa msingi huu wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu hawana athari yoyote ya amali zao. Naam, Mwenyezi Mungu kulingana na uadilifu wake aweza kuwalipa hapa hapa duniani, aweza kuwatengezea mambo yao hapa hapa duniani ili wasiwe na huja yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu ya zile amali zao. Aweza kuwasahilishia mambo fulani, kuwaondoshea shari fulani, kwa sababu sitoamini kwamba amali mzuri zina athari hapa duniani, zina na athari Akhira. Na athari za duniani hazina sharuti ya Uislamu, kwa sababu sisi tuambiwa Rahmani ni ulimwenguni na wapi na ni mema na waovu ulimwenguni. Rahim ni kwa Waislamu, kwa sababu kule inaofanya kazi ni iman, ikhlas na qalbun salim, ambayo tulioizungumza kama tulivyopita. Mpaka hapa tutakuwa tumemaliza nukta tulioibandika katika nukta ya kwanza, manhum ashabul janna. Likazuka hili suala, je, hawa watangia au hawangii? Nukta ya pili katika masala ya pepo ni kuhusu neema. Tukirudi kwenye zile aya tumenena, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Tukiziangalia hizi aya twaziona starehe sampuli mbili katika starehe zitakazokuwekwa akhira, kwa sababu imani ya Kiislamu kwamba mwanadamu ni mpandamanisho wa ruhu na mwili, na sehemu zote hizi mbili zina raha zake, zina na nini na adhabu zake. Na kumkamilishia mwanadamu starehe ni kumshibisha pande zote mbili. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndio alimuumba mwanadamu na amuelewa mwanadamu, starehe alokuwekea katika pepo ziko zote sampuli mbili, na Qur'ani imezizungumza zote starehe hizi. Mfano tukizihisabu, sitaki kupoteza wakati na zitakuya kwenye mada yake. Tukia kwenye starehe za kimwili, za kimada, za kimaterial, utapata Qur'ani imezungumza masala ya mabustani na ziliomo ndani, mpaka pepo yenyewe imeankuliwa bustani, kila sampuli. Lao ulikuwa naweza kusoma aya yeo, tungalikuwa wakati ni mrefu, uziangalie zile aya zinavyoyasifu yale mabustani na miti ilivyomezwa katika yale mabustani, ilivyopangika, mito inavyopita, inavyotawanyika, zivuli zilizoko ndani. Hizi ni sampuli ya starehe za kimada ziko katika pepo. Pili, Mwenyezi Mungu amekuja kuzungumza masala ya zivuli kama tulivyoyaona, hum wa azwajuhum fi dhilalin. Zivuli zina kazi kubwa, kwa sababu kivuli cha miti ni tofauti na cha kuipigia haima na kuijengea nyumba, hukikutia dhiki. Lakini kuna makawanda, miti imekufinika na mito yapita mbele yako, wewe mwenyewe sasa tasawari ile raha na huna kero, kama nilivyokuambia, inna ashabal jannati liyawma fi shughulin fakihun. Huna fikra ya kukushawishi akili yako, huna kuna mano hayapata fees, huna sijui nani, manake waweza ukaifunga mwenda kustarehe hapa ulimwenguni, mkatoka mwenda picnic sijui mwenda ubichi, na mkaenda mkatengeza na zitanda mkalala, lakini kule kule ukikumbuka kurudi huku huwa hutosha kuwa nkero ile raha usiione tena. Hakuna zitu kama hizo. Tatu, Mwenyezi Mungu amekuja kutusifia katika Qur'ani kusuru ahli aljanna, yale majumba namna yatakapokujengwa na zumba zitakapokugawanywa, zote hizi zimezungumzwa kwenye aya nyingi. Nne, matandiko pia yamezungumzwa, zitanda, makochi na kila sampuli ya makochi na kila sampuli ya matandiko yamezungumzwa katika Qur'ani. Ukia kwenye upande wa zakula, kila sampuli zimezungumzwa, kutoka zakula mpaka matunda, kila aina ambayo watu watakula na sampuli za nyama. Ukia kwenye zinywaji, kila sampuli, mpaka zingine aya zatuambia kutakuwa mito, kuna mito ya zinywaji sampuli mbalimbali. Na katika uzuri mmoja wa zakula za peponi ni kwamba hazina athari. Kile unachokitumia hakuna kukutia gesi, hakuna hiki sikile kwa wingi, mpaka lile khamri litakalokunywewa siku ya Kiyama litakuwa halina zile sifa mbovu ambao ziko na sifa za huku, harufu mbovu, hunuka na hukubabaisha. Mwenyezi Mungu atuambia khitamuhu miskun, harufu mzuri bana, huku wasikia raha, mpaka tembo lile mtakalokunwa limeelezwa siku ya Kiyama. Zombo pia hizi ni starehe, pengine wale watu wa kawaida huwa hawazioni, lakini yeo zaidi ya kula chakula kiwe kizuri, matunda yawe mazuri, kinywaji kiwe kizuri, kuna mchango mkubwa na mahala ulipoketi kula pawe pazuri. Leo waweza kuingia hoteli wewe ukaona imekuwa ghali, Na chakula kile kile, na ukaingia hoteli nyingine imekuwa rahisi na chakula kile kile, na ukapiga mayowe pengine, lakini huyu yale mazingira alokuundia huyo mwenye hoteli, usafi, ukishika gilasi safi, kisahani safi, kimechorwa kwa uzuri, na namna upo wao kwa heshima, hizi zote Mwenyezi Mungu hakutupotezea, ziko huko. Amekuwa kutuhisabia pia upande wa zombo, makopo, glasi zile ambazo zitaletwa kuhusu chakula pia zimesifiwa. Kama nilivyowaambia, siwezi kuzieleza aya zote zinazozungumza mahali kama hapa. Ukia kwenye nguo sasa, katika raha za binadamu, kila sampuli ya nguo, kila sampuli ya zitambara, iwe ni hariri, hakuna masala ni haramu kuvaa hariri, si haramu huko, simwambia jamani, free sasa kila kitu tumefahamiana. Kutakuwa nguo kila aina ya starehe, watumishi. Kuna raha kama hiyo? Maana kisa ingine waweza kula kule kwenda kukitunda kile gilasi pia hukuharibia raha. Kutakuwa na watumishi, Qur'ani imeeleza ghilmanun, kutakuwa na vijana ambao waenda huku wako tayari wangoja amri yako, na hakuna raha kama hiyo pia. Wataka kuketwa ikiwa kiti, wataka kuinuka waondolewa kiti, wataka gilasi waetewa, wataka kijiko, na wasimeme kukuhudumikia wewe peke yako nini unachokitaka. Hizi zote zimekuya kuelezwa katika Qur'ani, ambao sina wakati wa kuhisabia zaidi na hapo. Kama nilivyowaambia juma iliyopita, sio yote hayo. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kabla sijaingia kwenye neema za ruhu, kuna suala ilikuya juma iliyopita na nimeona ni munasiba hapa. Nilikwenda kuifikiria kwa uzuri, nimepata jawabu yake ya kukinaisha kuhusu kwamba peponi haya yaliyoelezwa kuna na zaidi ya haya ambayo hatuwezi kusifiwa na tukayafahamu. Sasa kukaja suala kwamba ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokwenda Miraji aliiona pepo na akaoneshwa baadhi ya mambo yaliyoko peponi, vipi yataumana haya na haya, kwamba hakuna ito liloona, hakuna sikio liliyosikia. Baada ya kuisoma hii hadithi kwa uzuri, nilikuwa nikapata jawabu hili kwamba hadithi haielezi kwamba yaliyoko peponi yote hayayaonekana. Hadithi ukiitamali msuko wake yanena fiha, katika hiyo pepo, au ni aya fiha ma la ainun ra'at, katika hiyo pepo yako ambayo hayayaonekanwa na ito lolote wala sikio lolote wala hayayapita kwenye fikra za mtu. Ukiitamali katika pepo yako ambayo hayayaonekana, si kila liliyoko kwenye pepo haliyaonekana wala haliyasikiwa wala haliyafikiriwa, yako yasofikiriwa. Kwa hivyo yawezekana kwamba Mtumi alioneshwa yale ambayo yaweza kuonekana, yaweza kusikiwa, yaweza kufikiriwa. Si kila liliyoko kwenye pepo. Nafikiri mmenielewa uzuri, halijaonekana. Wa ila haya tumeelezewa, tumeyasikia. Jawabu yani, lau ikiwa wala udhunun sami'at, aya huzisoma jannatin tajri fiha al-anhar, kwamba tumesikia kuna mito, kuna miti. Sasa itakuwa Qur'ani yagongana yoyo kwa yoyo, lakini haimaanishi kila liliyoko peponi halionekana, kila liliyoko peponi haliyasikiwa, baadhi hayayaonekana. Hizi ni raha za kimwili. Tukia sasa kwenye raha, namaliza kulingana na wakati uliobakia, kwenye raha za kiruhu. Sasa ruhu nayo pia ina raha zake. Qur'ani imetuelezea kwanza katika raha ya kiruhu ni ile ihtiramu, hishma. Hizi hazina alaka na mwili. Hishma utakayokupoa, ambayo ni kiungo muhimu yo wewe ukiwa na hafla yako, ukiwa na harusi yako, ukiwa na jambo lako, kitu cha kwanza huwa wapigania ni wale wageni wako watakaokuya wawe watapokewa, watakupata hishma inayostahiki na cheo chao. Ikiwa kuna mwenye kumngoja mlangoni, kuna mwenye kumfungulia mlango, kuna mwenye kumtilia mai, kuna mwenye kumuonesha ataketi wapi. Haya ni mambo muhimu kwa mwanadamu, ihtiram, kupata ile hishma. Utakuta wewe ukishakumaliza hisabu yako kwenye uwanda wa hisabu, Kumezie kukaririwa kwamba wewe ni wa peponi, huwa huendi pweke, huwa waongozwa. Kuna malaika kazi zao wankuongoza, utakwenda hapa, ukisikilia kufungulia mlango, hata mlango hufungui mwenyewe. Ile umekurubia kwenye mlango wako wa pepo, kuna malaika waketizie milangoni hukungoja kufungulia mlango. Kuna mwenye kukutukua akupeke. Leo utaona mawaziri wakiingia kwenye mikutano, kila mmoja hungoja mwende, amshike mkono ampeke mpaka kwenye kiti, amwambie hapa ndipo mahala pako. Hii ni ihtiram khas ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, na ni raha ya kiruhu, ujione kwamba wewe ni muhimu na wewe washughulikiwa. Si huku pengine uone fulani na fulani, wengine waambie haya giane tu kule, ushastahiki kuingia peponi, una ihtiramu yako utapoa. Pili, amani. Amani ambayo ndio sura Yasin inatuambia salamun qawlan min rabbir rahim. Hakuna hofu, hakuna kibabaiko, hakuna yeo kutangia mwizi ajepe, hakuna sio kutangia moto zikateketea. Waishi katika hali ya amani ambayo kwamba ni ya upeo, haisabirishiki itakuwa namna gani. Huna hamu yoyote ya hofu yoyote ambayo kwamba wewe utaipata. Huu ni mlango muhimu katika raha ya kinafsi. Ni marafiki. Mwanadamu katika kuishi kwake, katika raha yake, kuwa na senti namna utakaokuwa, kuwa na starehe namna utakaokuwa, lakini marafiki ni muhimu katika maisha. Marafiki ambao waweza ukaketi nao mukazungumza, mukabadilishana mawazo, mukafurahishana. Hii ni nukta muhimu. Lau kila mmoja atafungiwa kwenye nyumba yake kule peponi, ukatiliwa utakachokutiliwa, hakuna raha. Kula namna utakao kula, lakini haiwi zile ziarat ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza kwenye Qur'ani, wale akhilla kama watuambia mabui, kutakuwa na zikao za kuketi kwa pamoja, jamaa wakiwa upiga tena hapo ni khamri ama nini, huku wakihadithiana zile shida za wapi, za ulimwenguni, namna walivyokuwa wakiteseka, namna walivyokuwa wakipata tabu, huku wakiangalia zile neema. Hii ni raha ya nini? Ya kinafsi, mbali na kula. Ndio ile alal araiki muttakiun, kila mmoja ametegemea kwenye kochi lake, kila mmoja amepandisha maguu yake, na huku huzungumzwa dhihaka, na hakuna kukerana, na hakuna dhiki, na hakuna yeo rafiki yao kunizuru, huyu yao na matatizo, huyu yao kunielezea mambo yake ya kiulimwengu. Kila mtu ametosheka. Kwa hivyo hakuna kero, hakuna kukimbiana siku kama hiyo. Katika raha ya kinafsi ni ile al-inshirahu nafsi. Hiyo hakuna raha yeo ukiwa kijana ukahisi kwamba babako uko radhi na wewe au mamako uko radhi na wewe, ukiwa ni mume ukahisi kwamba mkeo uko radhi na wewe, uona raha nno, na mke akahisi kwamba mumewe uko radhi naye, ile kuhisi ile yaitwa inshirahun, utaona raha kwenye nafsi yako imefunguka. Kule kutakuwa na ile radhiyallahu anhum waradhu anhu, wewe una hakika kwamba Mwenyezi Mungu uko radhi na mimi. Kuna zaidi hapo kwamba wewe umepata radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia moja kwa moja kwamba mimi niko radhi na nyinyi, nimekinai nyinyi ndio waja wangu, mumesikilia daraja ninayotaka. Hiyo sipo chochote, wataka mwezi uketi uisikize ile al-inshirahu nafsi, kwa ile Mwenyezi Mungu kutuambia salamun qawla min rabbir rahim, na mimi niko radhi na nyinyi, fanyani mtakalo. Sasa mwisho ni ile kuwa hakuna kufa, inraha na ile khalidina fiha, hakuna kufa, hakuna kuwa kizere, hakuna kutembea ukashika bakora, hakuna kupanda taraja ukainama. Wewe siku zote uko na nguvu zako kamili na kila unachokimiliki, kama nilivyowaambia, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, wako kwenye raha, hakuna chochote cha mbee kinachokutishia. Zaidi ya hapo, la mwisho, walakum ma tashtahun, yatosha kwamba Mungu akwambia haya ndio kuwekea na wewe utakacho, nenda kaketi upike uwezacho kukipika kiete, tutakupa. Ndio hii aya tuambia, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Umeatiwa mlango wazi bwana. Hizi tulizozihesabu sijui wake hurul aini, majumba manini, haya yote sio mwisho. Ikiwa pia utaka kueta yako ete, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kile utamanicho kiombe. Maliza mazungumzo yangu kwa kiswa cha mwanachuoni mmoja maarufu Sheikh Muhammad Jawad Mughniya.
Sheikh Muhammad Jawad Mughni anena, lao Mwenyezi Mungu atanijalia na aniafikie nimtii siku ya Kiyama niwe nimeweza kuingia peponi, nikiulizwa wataka nini, yeye atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi sitaki matunda, sitaki chochote, mimi nitaka library na nitaka zitabu niazie, nataka na karatasi na kalamu, kwa sababu mimi raha yangu ni kuandika, hata kama hakutokuwa una mwenye kusoma huko, maana hakuna atakao kusoma huko. Waqi'an, Sheikh Muhammad Jawad Mughniya ni katika maulamai ambao wameijaza maktaba ya Kiislamu kila uwanda. Ajabu namna alivyoandika, zitabu zake ni zingi sana. Kwa hivyo yeye anena raha yake ni kuandika, na siku hiyo pia yeye ikele walakum fiha walakum ma tad'un, kwa Mwenyezi Mungu ameniletea maktaba yangu hapa na makaratasi na kalamu, niingie kwenye bahthi tena. Bas raha yangu mimi kuandika, sio mengine. Mwenyezi Mungu atamrahamu amekufa na amtie peponi pamoja na wema, na sisi pia atutanganye na wema, atutie peponi. Nilikuwa na nia yao tuimalize hii bahthi, lakini wakati umenifungiza, kumebakia nukta kama tatu yao za kuhusu pepo, ili tuingie kwenye masala ya moto insha Allah taala. Haya tutayazungumzia wiki itakayokuja, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Na bila shaka kwanza yatakaifahamike kwamba tukinena kwamba siku ya Kiyama mutapoa lile mutamanilo, ni lazima lile lenye kutamaniliwa kwanza liweko katika hududul imkan, liwe ni jambo lawezekana. Waweza kutamani kuwa Mungu? Sio? Ndiye lazima kwamba lile unalolitamani kwanza liwe ni jambo lawezekana. Sababu hii swali pia laweza kuya kwamba ya Allah alanifanya na mimi niwe Mungu, haiwezekani. Pili, liwe ni jambo hata kama lawezekana haligongani na kanuni zitakazokuhukumu siku ya Kiyama. Na moya ni kwamba makafiri ni khalidina fiha abada. Kwa hivyo itakuwa wewe waingilia kwenye kanuni zinazohukumu, na ni jambo ambalo halikuhusu wewe direct mubashara, moja kwa moja, lahusu mwingine. Tatu, naja mbali, yataka tufahamu si fikra hizi tulionazo ndio tutafikiria kule. Mingi yaweza kutatuka wakati tukifahamu kwamba sisi tutakapokufufuliwa kule, je, tutafikiri hivi tunavyofikiri sasa hivi? Hilo ni swali. Kwa hivyo ni tatizo kubwa kuzitoa fikra za hapa ukaziundia maswali kisha ukayapeka kule, ukizifaradhia utaziuliza. Kweli wewe ukiwa utakapokuwa umesikilia katika pepo, umesikilia katika marhalatul kamal waita ukamilifu, umesikilia katika ile ilmu yaqin. Sasa yao muamini Mungu, lakini ni katika huko kulazimishwa na dalili, sio? Lakini pale mambo wakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, kweli wewe waweza kuwa na huruma ya ule aliyomkanusha Mungu? Kwanza ile ni swali utakaojiuliza. Hapa waweza kuunda alaka fulani, lakini utakapokustahiki kumuyua Mungu haqil maarifa, manake hapa hatuyemuyua Mungu haqil maarifa. Katika raha moja ya peponi ni kwamba sisi akida yetu itakuwa imefika kwenye stage ya 100% kuamini Mungu huko. Tumefahamiana? Je, tutakuwa na huruma hiyo ya mtu anayemkosea Mungu na aliyemwekea mshirika Mungu? Hisia hizi tulionazo ndio tutakuwa nazo huko? Hili ni swali muhimu ambalo tunataka tujiulize. Bali waweza kuwa patakuwa nafasi ya swaminaja kwenye mada zitakazokuja, kutakuwa na nafasi ya watu kuzungumza na wapeponi, motoni na wapeponi, ambao watu wa motoni watawaomba wapeponi na hawatowaomba wapeponi wowote, watakuwa mbali.